Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru kwanza kupata fursa hii ya kuweza kuhudhuria hapa kwa pamoja kwa ajili ya kufanya hakika. Katika Uislamu kuna taratibu ambazo zimewekwa. Uislamu umeweka kabla ya kupatikana mtoto kuna uchaguzi wa uchumba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha moja pale kwamba mwanamke huolewa kwa mambo mane. Katika mane akataja mwanamke huolewa, tumchague mwenye nini? Mwenye dini. Tukifanya hivyo tutakuwa mwanamke aina hiyo atakuwa anaweza kumlea mtoto katika maadili. Mfano, mtoto akalia, akamnyamazisha, akampa kunyonya, akasema bismillah, mtoto yule anasikia na rekodi katika mwili wake. Mwanamume akaambiwa hivyo, wazazi hao wakaambiwa mwanamke, lakini pia upande wa ume akaambiwa atakayekujieni mnaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Isipokuwa hivyo, msipofanya hivyo itakuja kuwa fisadi na uharibifu katika dunia. Hii ni mwanzo kabisa, lakini haya yameshapita. Mtoto akishazaliwa katika Uislamu, Uislamu umeweka taratibu zake. Taratibu ya ambayo mtoto akizaliwa wa kiume afanyiwe hakika ya mbuzi wawili, na mtoto wa kike akizaliwa afanyiwe hakika pia kama mwanamume. Kwa maana hiyo hakika ni nini? Maana hakika ina maana mbili, katika maana ya kilugha na maana ya kisheria. Maana ya kilugha hakika ni zile nywele ambazo mtoto anapozaliwa anakuwa na nywele zake amekuja nazo kutoka huko dunia ya huko. Kwa hiyo zile nywele ndo zinaitwa hakika katika lugha. Sasa katika sheria hakika ni kichinjwa. Mnyama yule ambaye anaweza kuchinjwa toka azaliwe mtoto kuanzia siku ya 7, kama hapo kuna utaratibu ifanyike, au siku ya 14 au 21 au 28 au kuendelea kadiri atakapopata nafasi. Na siku ile anayochinjiwa mtoto hakika ile ni kwake ni vyema akafanyiwa zile nywele zake ziweze kunyolewa, alafu zinapimwa katika mzani ule wa sonara. Uzito wa zile nywele, thamani yake, pesa ile inatakiwa apewe maskini au fakiri. Haya ni mafundisho Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anafanya baada ya kuichinja ile hakika, alikuwa anagawa nyama ile sehemu tatu, alikuwa anachukua sehemu moja anakula yeye. Lakini sisi tunaona bora katika kuifanya hakika kama hivi, kwa sababu katika suna hii huko nyuma ilieleweka vibaya kwamba mtoto afanyiwe hakika mpaka akishakufa utasikia sisi tunasoma hakika. Hakika sio maana yake kusoma. Hakika maana yake ni yule mnyama wa kumchinja katika sheria, na katika kilugha ni zile nywele anazozaliwa nazo nini mtoto, ndo ananyolewa zile nywele kwa sababu ni uchafu ule utoke, mtoto awe safi. Na katika siku hiyo ya 7 ndio mtoto imesuniwa yeye apewe jina ambalo lililokuwa zuri. Huu kwa mukhtasari inshallah, kwa sababu hili swala ni refu sana mpaka kumsomesha mtoto ajue la ilaha illallah iko hivyo, ni jukumu la wazazi. Kwa hiyo ndugu zangu tuliohudhuria hapa, hakika hii ni sheria ambayo ametuasisia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.